Wameru wamekasirika kwa sababu haya, alikuja akasema ati itakuwa city. City haina maji, city haina ring road, city haina sewage. Si ni uongo tu kudanganya Wameru.
Mheshimiwa.
City si jina, city ni services. Lazima uweke haya. Ingia mambo ya matibabu. Alikuja hapa akasema atapeana 1 billion ya kufanya Meru Hospital level 6. Hakuna shilingi imekuja, hakuna mtu naongea. Wabunge wamekula, wameshiba, wamenyamaza, wanasema two term. Ruto aendelee, Apewe two term, sisi hatuwezi toka kwa serikali.
Mheshimiwa.
Ingia mambo ya Nyambene Hospital, alisema itakuwa upgraded. Mpaka wa leo hakuna shilingi hata 10.
Actually,
Ingia mambo ya markets. Markets hii 17.
Mheshimiwa
Hii Gakoromone alisema ataweka 1 billion, hakuna contractor amekuja. Haraimu haongei, iko hapa town. So mimi vile nasema, ndugu yangu, Wameru wako peke yao. For now, mimi nitafanya kazi ya kutetea pahali nitaweza, nisaidiane na Mithika Linturi na wale watu wanatafuta viti. Unasikia? Tulikuwa na governor wetu anaitwa Kawira, Ruto akasema afukuzwe. Mtu ya kuchaguliwa. Akipewa nafasi, amalize kazi yake.
Lakini saizi ameambiwa huenda Kawira Mwangaza akarudi kwenye ofisi. Imekuwa ikisemekana hivyo sana sana.
Mimi sijui kama atarudi ni sawa, kwa sababu alichaguliwa na watu ya Meru. Ruto hangemtoa, alitumia wajumbe kumtoa na ma MCA. Angewacha tu kama watu ya Meru wako na shida na Kawira, wamtoe baada ya miaka 5, vile tulifanya Kericho. Na huyu Ruto ni mkali. Impeachment anakubalia tu Mlimani. Pale kwake Kericho, watu walitaka toa governor, nilikuwa deputy. Akaniita, akaniambia sitaki kusikia hiyo maneno. Kwenda ita huyo MCA umwambie sitaki ujinga. Wakome. Nikawaita, nikaambia rais amesema hataki hiyo maneno, nikalala. Na ukiangalia impeachment inafanyika hapa Mlimani. Ametoa Kawira, ametoa mimi. Na ni yeye ametoa, wabunge wamesema walipatiwa pesa. So, yangu ni kusema nikiwa hapa Meru, watu wetu wa Meru, tafadhali, msiangukie hiyo mtego ya Ruto kusema ati tuachane na Wakikuyu na Waembu na Wambere. Anataka kutukalia vile Moi alitukalia miaka 24. Wacha sisi wote tukae pamoja, tutoe yeye mwaka ujao, kwa sababu kura yetu kama imeshikana, atatoka asubuhi. Kwa sababu sisi nimepima, nimeona tutakuwa kama milioni 8. Tukiwa milioni 8, tukiongeza na ya makuzo wetu na watu ya payslip wale ambaye wanakatwa mshahara, hata nyinyi najua mtatupigia kura, kwa sababu payslip yenu pia mumekatwa, mumekatwa pesa ya housing, mumekatwa ya SHA, mumekatwa ya NSS, hata nyinyi mnalalamika, ni vile hamwezi ongea hapa na ni sawa, hiyo msiongee, lakini mimi hata naona uso yenu na roho zenu, naona hata nyinyi mnataka mabadiliko.